Namuonya DC Beno Malisa, amewaita bajaji wote leo kule Mkapa ili wasiwepo hapa. Sasa Malisa, kwa bahati mbaya sana, Malisa anapenda bata.
Sugu hapoi. Sugu amekuja na mambo mengi sana ambayo yanamfanya yeye aendelee pia kuikandamiza serikali ya Tanzania na hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na moja kati ya watu ambao wanapata shida sana kwa Sugu ni pamoja na Tulia Ackson, lakini raundi hii amegeukia kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini Beno Malisa, ambapo amesema kwamba Beno Malisa amekuwa na tabia ambayo haipendezi mara baada ya kuweza kuwaita madereva bajaji wote katika halmashauri ya jiji na kuweza kukaa nao kikao na kuwazungumza, ndipo ambapo amechukizwa napo na kufanya kuonekana kama bajaji wao wamesusia maandamano ya Chadema ambayo yalipaswa kufanyika siku ya jana, na kwa kweli yalifanyika, na ikiwemo watu kujaji kwamba Beno Malisa amekuwa ni mtu ambaye alitaka kuyavuruga maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ukimtazama Sugu hapa utaona namna ambavyo anawaka kweli kweli, na akisema Beno Malisa tutamuonyesha show kwa sababu anapenda sana starehe. Kwa hiyo kama anapenda starehe basi atambue kwamba hata kuwa anaenda kufanya starehe, na baada hapo atakuwa hatunamkataza na kubaki nyumbani kama mfungwa. Na ukitazama video hii utaona namna ambavyo akiwa anazungumza hapa Sugu, na kama kitu ambacho kinamuuma kweli kweli mara baada ya bajaji kukataa kata kata. Na siku ya jana bajaji haikuwepo hata moja kwenye msafara wa boda wa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zaidi tu ya bodaboda ambao nao walikuwa wanaongoza msafara huo kwa ajili ya maandamano. Na maandamano hayo yaliyofanyika siku ya jana tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024 yalikuwa ni maandamano ya amani kabisa ambayo yalikuwa yanashinikiza serikali kuweza kupunguza ugumu wa maisha, lakini pia mikataba ya bandari, lakini katiba mpya ambayo ni ya mwaka 1977 ibadilishwe. Chadema walikuwa wanahitaji hivyo, lakini pia na miswada mitatu ya sheria ambayo ilikuwa imepitishwa na bunge basi iweze kuondolewa bungeni na kuweza kufutwa kabisa. Lakini mara baada ya kuweza kufanya maandamano kwa siku ya jana, ambapo maandamano yao kama yalibuma hivi baada ya mvua kubwa kunyesha na kuweza kusitisha maandamano, mkutano wa hadhara ambao ulikuwa unafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Na ukitazama kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yalikuwa na ruti tatu. Moja ya ruti ambazo ilikuwa ni kubwa kwelikweli ni ruti ya kutokea Mbalizi mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe, na ruti nyingine ni kwa kutokea Uyole mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe, na ruti ya tatu ilikuwa ni kutokea Isanga kuja viwanja vya Ruanda Nzovwe. Hizo ni ruti ambazo zilikuwa zinatikisa jiji la Mbeya, ambapo jiji la Mbeya shughuli zote zilikuwa zimesimama kwa ajili ya kuweza kupisha maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndipo hapo yakaamua yaendelee pia kufanyika maandamano mpaka pale Chadema ambapo waliweza kufika katika mkutano wa hadhara kuwaeleza wananchi nini ambacho kiliwapeleka wao kuweza kuhakikisha wanaenda pale kwa ajili ya kuweza kuishinikiza serikali katika vitu ambavyo walikuwa wameviandaa wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, ambaye naye alikuwepo kwa siku ya jana katika mkutano hadhara aliposhindwa kuweza kutoa speech yake mara baada ya mvua kuweza kunyesha mvua kubwa ambayo ilipelekea wananchi wengi kuweza kuondoka eneo la tukio kuipisha ile mvua ambayo ilikuwa inanyesha katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Na mara baada ya kuweza kutokea hivyo, Sugu akazidi kukomelea msumari kwa kile ambacho kinaendelea. Mtazame hapa Sugu akiwa anaendelea kunyosha msumari wa moto kwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya, kuhusiana na kile ambacho alikifanya kwa madereva bajaji. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Wamefanya figisu nyingi sana kuzuia mkutano wa leo. Namuonya DC Beno Malisa, amewaita bajaji wote leo kule Mkapa ili wasiwepo hapa. Sasa Malisa, kwa bahati mbaya sana, Malisa anapenda bata, anapenda kuzurura kwenye maeneo yetu. Tutampiga marufuku asitembee usiku kama ataendelea kutuingilia kwenye masuala yetu ya siasa Mbeya mjini. Ndugu zangu, Chagua Sugu akaporwa, mikono juu. Habari ndio hiyo, asanteni sana Mbeya peoples.
Tutaendelea kuandamana. Maisha magumu, chakula bei ghali, sukari bei ghali, petroli bei ghali, kila kitu bei ghali. Hatuwezi kukubali. Ndio maana nasema leo ni zamu ya viongozi wetu wa kitaifa kuzungumza hapa, lakini mimi na viongozi wa chama Mbeya mjini tutashusha maandamano haya kwenye kata 36 kule chini. Asanteni sana. Kunja ngumi. Peoples! Peoples!
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.